Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, muabuduni Mwenyezi Mungu Allah na msimshirikishe yeye Allah kwa chochote, lakini pia muwatendee wema wazazi wawili. Aya ilivyokuwa ikiendelea, Allah subhanahu wa ta'ala alitutaka tuwatendee wema majirani zetu, tena kwa hali zao zote, iwe majirani hao ni ndugu zetu au majirani hao sio ndugu zetu, ima wa nasabu au wa Uislamu. Jirani wanatakiwa waelewane, wakae pamoja. Hao kwa kupitia ujirani wao wameshakuwa ndugu. Uislamu haujawaweka majirani kwamba ni sehemu ya kushindana mambo, kwamba huyu anafungulia mziki na huyu anafungulia mziki, mmoja anamuonyesha mwenzake kwamba ana uwezo mkubwa wa kimali na mwingine naye anasema hapana, na mimi nina uwezo mkubwa wa kupiga kelele. Kwa hiyo anakuwa ni mashindano, marumbano. Uislamu haujaweka majirani katika mfumo kama huo. Ujirani ni udugu, na kuna maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani tuishi na majirani zetu. Huyo aliyefanywa kuwa jirani yako, basi fahamu kwamba Allah ndiye msababishaji wa hilo. Hebu msaidie, wewe una uwezo mkubwa, hebu msaidie jirani yako, mjengee hata hiyo nyumba kama una uwezo wa kujenga. Hebu msaidie, mwelekeze, kwa sababu ni ndugu yako. Na hayo ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majirani katika Uislamu wamegawika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni jirani mwenye haki tatu kwako. Huyu ni jirani ndugu yako wa nasabu, lakini pia ni Muislamu mwenzio, lakini pia ni jirani yako. Kwa kukusanya hizo sifa tatu, basi ana haki tatu kwako, maana yake ana uzito mkubwa sana kwako. Kwanza ni ndugu yako ya nasabu, lakini pia kajenga jirani yako, lakini pia ni Muislamu mwenzio. Hilo jambo limekuwa kubwa sana, na kama Waislamu wangeielewa hii falsafa, basi wangependa kuishi na ndugu zao karibu, lakini sivyo ilivyo leo, kwamba mtu anajisikia raha leo kuishi na ndugu yake mbali, anasema hiyo ndiyo salama, kwa sababu tutagombana, si tutafanyaje? Wamejiwekea visababu ambavyo vinapelekea hii hali itoweke. Sasa leo ndugu na ndugu inakuwa vigumu kuonana, unapita mwaka, pita miaka 2 hawajaonana. Hata hizi simu wameturahisishia, lakini hazitumiki. Kwa hiyo tunaishi tu, lakini udugu unaelekea kusafiri. Lakini hebu tazama falsafa ya Uislamu kwamba ukiishi na ndugu yako karibu, basi chochote utakachompa ndugu yako aliye karibu, umempa kama jirani yako, umempa kama Muislamu mwenzio, umempa kama ndugu yako. Hizo shilingi 100 ulizompa zinapewa thawabu ngapi? Unapata thawabu kwa kupitia ujirani, unapata thawabu kwa kupitia udugu kwa kuzaliwa, lakini pia unapata thawabu kwa kupitia Uislamu. Umepata mathawabu chungu mzima, lakini kwa sababu umekaa karibu na ndugu yako. Kwa hiyo wewe kama Muislamu kumkimbia ndugu yako si jambo sawa. Sasa.